Hii taarifa huenda ikajibu.
Upinzani umetangaza kuwa maandamano ya amani dhidi ya serikali ya Rais William Ruto yatarejelewa tena Jumatano wiki ijayo.
Wakitoa taarifa hiyo, hata hivyo, mtazamaji, wanaazimio la Umoja One Kenya wameendelea kuashiria kusikitishwa kwao na jinsi ambavyo maandamano ambayo wamekuwa wakiandaa yamegeuzwa kuwa uwanja wa ukatili, fujo na maafa mikononi mwa polisi.
Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anaarifu.
Baada ya jaribio lao la kwanza la kushikilia maandamano kwa siku 3 kwenye wiki kukamilika Ijumaa, Azimio sasa imetangaza kuwa maandamano ya wiki ijayo yatafanyika kwa siku moja tu.
Our peaceful countrywide demonstrations will continue next Wednesday.
However much you feel provoked, don't harm any policeman. Leave it to them to harm you. The world is watching.
Mabalozi wanne wa kigeni walifika kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa nia ya kutafuta mapatano ya serikali na upinzani kufuatia rabsha zilizotokana na maandamano. Mabalozi wa Marekani, Uingereza, Denmark na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa ndio waliokuwa kwa Kalonzo.
What sense does it make to meet with people who are already committing acts of genocide? How do you tear gas 53 children and make them develop highly cases of asthma and other complications? These are basic rights, and you cannot negotiate on people's basic rights.
Kwenye kuendeleza maandamano na ukaidi, wanadai pameibuka matendo ya asasi za dola kama vile polisi ambayo wanafananisha na mauaji ya kimbari. Sahihi zao za kuitimua Kenya Kwanza mamlakani sasa ni milioni 8. Aidha, wamelalamikia kile wanachodai ni kulengwa na kuteswa kwa wafuasi wa Azimio kwa misingi ya kikabila.